Nikiongeza weight ya Nairobi kidogo, vile Senator Sifuna amewaambia, Nairobi rada ni hiyo na itaendelea namna hiyo, na ni mzuri tujue Nairobi is a cosmopolitan na ni dunia ya Kenya mzima, na wakati tunaona sura ya Kenya Nairobi, tunajivunia kwa sababu Nairobi ni capital city. Na yangu ni kuhakikishia kwamba Sifuna mahali amekamata steering, sioni mtu wa kumwangusha, na mimi najua ataleta ODM mahali inafaa. Kwa hivyo Kasongo akisikia kukata ODM nusu apate kipande aende nayo, lakini chama awasie Sifuna, Sifuna amalize basi, kwa sababu unafikiri ni nani anaweka, who is a custodian wa vitu vyote vile zinaitwa za stakabadhi za ODM ziko na SG na ndio mwenyewe yako hapa. Kwa hivyo mimi najivunia nikiwa na Sifuna ni dume na ni dume. Na kuna rafiki ingine yangu anaitwa Babu Owino na ni rafiki yangu, hata kama ako kwa kinyang'anyiro ya governor, tutaenda on a what we call healthy competition, na Nairobi itaamua, na Nairobi ikiamua itakuwa namna hiyo. Lakini ni mzuri niwaambie, ni mzuri ndugu zetu wale tunaita akina Sifuna na ile inaitwa Kenya moja yote wailete hapa upinzani tuweze kupeleka Kasongo kwa mwoso moja. Ile kitu nitaomba madugu zangu, tusije tuka create third force. Third force itakuwa ni ujanja wa William Ruto kujificha na kutuchochea na kutukata nyuma. Kwa hivyo ningeomba, third force is not a solution. What is required is a unity and a unity of purpose, and I am sure leadership of Sifuna, I have a great confidence in it, and I am sure he is a perfect driver, and he will be able to drive this ODM bus to where it deserves, because it does not deserve to Sugoi. It deserves somewhere else. So Sifuna na ndugu yangu Babu, rafiki yangu, sisi wote kama Nairobi lazima tutaongea lugha moja, na raundi hii tafadhali wacha Nairobi isimame mahali ilipo, kwa sababu Nairobi ni upinzani, na Nairobi tukiungana na Sifuna na tuungane na timu yote ya kina Babu, tutapea upinzani milioni 1.5 ya kura, na raundi hii tutavunja rekodi ya Kiambu. Kiambu will be number 2, Nairobi will be number 1 this time round. Na kwa hivyo hiyo umoja itakuwa wa muhimu sana. Ile jambo nitasema leo, Nairobi tukiweza kuwinda munaisahau. Leo hatuna kawaziri hata kamoja, na ule PS tulipewa ni mtu wa Sugoi. Kwa hivyo nasema mipango ya mikakati ikipangwa ipangwe na Nairobi ipewe nafasi yake. Kwa hivyo ni hayo, na ningesema ndugu yangu Riggy G wakae atafute kikao, aite Sifuna hapo, aite hiyo timu na hapo, wazungumzage na hapo nyuma ya hema, tuwaze kupanga safari tukielekea mbele, kwa sababu nakuambia Sifuna ni ndume and we cannot wish him away because he has his position. Na Nairobi hata tukisonga mbele, Sifuna akisema anataka kulinda hiyo kiti yake ya seneta, hata mimi nitaiunga mkono 100 kwa 100. Kwa hivyo mimi nataka kusema nyote vile mlifika hapa, hiyo biashara ya hiyo mtu wa Sugoi, mimi nataka kuambia leo mkiwa hapa, haswa watu wa mlima na watu wa jiji, mjue wale watu wanataka kutuelekeza turudi Misri, sisi hatutarudi kukula malenge huko, na malenge hatutarudi kukula. Na William Ruto, kwa news ya leo ni mzuri ujue there is a declaration today kwamba wewe utakuja na pesa ile umepora Kenya, na sisi tutakuja na jiwe moja kama Daudi na tutakugonga wewe kama Goliathi, moja tu tumalizane na wewe. Kwa hivyo hakuna kitu tunaogopa, na nakuambia hutashika Kenya mateka. Na wewe kwa sababu umemaliza kuwa vijana, sasa tunaona umeingilia wanasiasa. Wewe jua hata ukiwamaliza lazima safari itamalizika na utalala nyumbani Sugoi, na wewe ni one term. Nataka
Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora na Siku moja itajipa. Endelea kutufanya langu ni Washington Mwangi.